Rabbi zidna ilma warzuqna fahama, amina ya rabbil alamina. Karibuni wafuatiliaji wa chaneli ya Kwetu Sote. Kabla sijaendelea na kutoa darasa la leo, niweze kutangaza ofa, lakini pia ni sadaka. Mwenyezi Mungu anilipe kwa sadaka yangu. Natoa ofa kwa sababu nimeona kuna baadhi ya maswali watu wanauliza. Inakuwa ni ngumu kumjibu mtu swali moja kwa moja kutokana kwamba umjui ni nani. Lakini pia kuna wakati mwingine unajua huyu ni nani na anasumbuliwa na nini, lakini huwezi ukamwanika mtu hapa faragha kwenye comment, ukamdondoshia comment, hapana. Sasa nikasema nitoe ofa leo. Ni tarehe ya 23. Saa hizi ni saa 5:10 usiku Januari 2026. Kwa Januari 24, Januari 25, Januari 26, 27 na 28. Hizi siku tano natoa ofa kwa mtu ambaye atakuwa anahitaji kutazamwa mambo yake free, hata ulipie chochote, atakuja kwa WhatsApp, hakuna haja ya maelezo mengi. Ni ku nini? Unaandika pale message ofa, alafu unaweka pale jina la kwako, la mama yako na la baba yako. Inshallah nafikiria watu nitakuwa nimewapa mwangaza, lakini pia nitakuwa nimewaonesha wapi pa kuanzia, wapi ambapo lipi la kuanza, na lipi ambalo la kumalizia. Kwa hiyo naamini hiyo ofa sote tumeifurahia inshallah. Basi ichangamkieni, ichangamkieni at least kwa siku, kwa siku tuki dili na watu hata 100 inakuwa inatosha, kwa sababu watu kuambizana hivyo mtu atakuja sasa. Lakini pia kwa mtu mmoja hatutomruhusu kutazama zaidi ya watu wawili, maana kuna mwingine anaweza akaleta majina, kuna mwingine anaweza akaleta majina ya ukoo mzima, akaanza mtoto wake, mkewe au mumewe, mama yake, baba yake. Kwa mtu mmoja at least akitoa majina mawili inatosha, na hiyo majina mawili ofa sana, umefikiriwa kweli, lakini jina moja niseme inatosha. Hayo mawili ikiwa ni bahati yako utasikilizwa, ikiwa bahati yako waweza kulipia au ukasubiria ofa nyingine inshallah, siku nyingine time ikifika. Kwa hiyo tuchangamkie hiyo ofa kuanzia hivi sasa ninavyozungumza. Mlango ushafunguliwa kwa muda wa siku 5. Utatazama mambo yako, lakini pia na kupewa ushauri na saha na kuuliza maswali mawili matatu uweze kujibiwa free of charge. Ndugu zangu, hilo limeeleweka na watu ingie katika darasa letu sasa ambalo nimekusudia kwa siku ya leo. Jamani, tukubali kwamba kuna vitu vingi sisi vinaendelea nyuma yetu, kuna vitu vinaendelea nyuma ya panzia. Na kwa kila mmoja wetu kuna vitu vinaendelea nyuma ya panzia kumhusu yeye na kuhusu hatima yake na kuhusu kesho yake na kuhusu baadaye yake, lakini kuhusu watoto wake, kuhusu mume wake mtarajiwa au mke wake au mume wake wa sasa au mke wake wa sasa. Sisi tunaishi kwenye ulimwengu, kwenye dunia, lakini dunia ndani yake kuna malimwengu. Ninasema ukizungumzia dunia kila kitu kiko wazi. Dunia tunaona kuna magari, kuna majumba, kuna watu, kuna wanyama, kuna wadudu na kuna maji, bahari hizo, upepo, mchanga. Lakini tukizungumzia mambo ya ulimwenguni ni yale ambayo sisi hatuyaoni ndugu zangu. Mfano hawa rohani si hatuwaoni. Haya ni mambo ambayo kila mtu akikaa ajue kwamba kuna kundi limemzunguka katika malaika, lakini pia katika majini. Hata katika vitabu vya Mungu vimeeleza kwamba kila mtu kiraman katibin anao malaika ambao wakimfuata anytime, na kadhalika wako malaika ambao wanashughulika na swala la ulinzi, kumlinda mja asiguswe na mashetani. Ndio maana auone hata siku moja ukalala ukaamka ukakuta mjusi kakuingia puani au mende kaingia masikioni. Ulishe kuona hicho kitu? Ni ulinzi kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambao amekuwekea kwa kutumia malaika wakilinda kufanya hivyo. Lakini pia pana majini ambao wako tuko nao. Asili ya ulimwengu na asili ya maisha ni kutegemeana. Sisi tunawategemea majini na majini wanatutegemea sisi.
Nazungumza kimaana na kitaka msaada wa viumbe kwa viumbe. Yote ya yote sisi itabaki tunamtegemea Mungu, lakini si kama ilivyokuwa mti unakutegemea wewe uulinde, usiukate, uumwagilie, na wewe unautegemea mti upepee, ukupatie hewa ya oxygen na maisha yaweze kwenda. Sasa kuna natija, kila mmoja aone mambo yafuatayo. Jambo lenyewe utaona leo kila mmoja yuko bize kutafuta thamani. Yaani kila mmoja yuko bize kutafuta thamani. Lakini pana kitu na tumekiacha, ambacho kitu hichi tumekiacha sasa hata huko mbele ukipata thamani au ukipata pesa unazozitafuta bado utaziona zina maana kama kitu hichi utakuwa haujakifungua. Hata hizo pesa utaona kama zinakosa tafsiri. Mtu kuto kufunguliwa marohani, kuto kuwazingatia walimu wake, kuto kuzingatia ufalme wake, ni swala ambalo litamsababisha mtu huyu hata kama atakuja kuwa ni bilionea wa kwanza, akaona zile hela bado hazileti maana, zikamkosesha saada, zikamkosesha furaha. Na ndio maana mimi niseme kila mmoja apiganie, apambanie mpangilio, lakini si kila mtu apambanie thamani, kwa sababu unaweza ukawa na kidogo, lakini kama utakipangilia hatua kwa hatua, utakipangilia step by step, kitakupatia thamani. Wallahi billah. Na mfano mdogo ni huu tu, wewe ukawa na vitu vichache ndani ya nyumba, lakini ukawa umevipanga vizuri sana, umezingatia principle nzuri katika upangaji, umezingatia protocol, mambo ya itifaki katika upangaji, wewe mwenyewe utaona kwamba sebule langu zuri. Lakini vipi wewe una vitu vya thamani vingi, lakini kochi umeweka juu ya stuli, meza umeweka juu ya sofa, itakuwaje? Kwa hiyo mimi nasema matajiri wote ambao wao wana mali, maisha yao yote yamekosa mpangilio. Wallahi hawana furaha. Wallahi billah. Mimi ukiniambia tena waweza kukataa kwa sababu bado uko kwenye bale ya kukua kiroho. Ukiniambia hivi kati ya tajiri wa kwanza duniani na mtu ambaye kafunguliwa marohani, ambaye pengine akaunti yake haisomi hata 1 million ya Tanzania, mimi nasema mtu huyo ana furaha kupita huyo mwenye mabilioni. Kwa sababu huyo mwenye mabilioni amekosa mpangilio. Yaani maisha ni mpangilio tu, utakavyojipangilia wewe ndiyo thamani yako itakavyokuwa. Haijalishi unaingiza shilingi ngapi. Yaani mpangilio, usitarajie ukawa una labda unaruhusu kutembea na wanaume wa ovyo, unaolewa na mwanamke mume ambaye kakata tamaa kwenye maisha, ajui alichobakiza yeye ni nguvu ile ya kula nini ubwabwa au nguvu ya kula ugali, ajitambui, kajikatia tamaa zamani, alafu ukataka eti upate heshima. Si kwamba hutopata heshima, lakini utakuwa hujajiweka katika mpangilio mzuri, thamani yako itashuka, ile value yako itashuka. Au unaokota mwanamke huko umemtoa huko umemuokota okota akajikatia tamaa zamani, unamuokota afu ukategemea value yako itapanda, thamani yako itapanda. Umekosa mpangilio. Thamani yoyote inapatikana baada ya mtu kujipangilia na kujizatiti kwenye mambo ya mavazi, ukajizingatia, japo hata kama nguo za mtumbani wavaa, ukajizingatia kwenye kuzungumza, usiwaropoko tu mambo, ukajizingatia kwenye maisha yako, ukajizingatia kwenye kila engo, ukawa wewe unajizingatia, thamani yako itapanda. Kama utajua kujipangilia, ukajua koti hili lanipendeza, suruali hii hainipendezi, jalabibu hili lanipendeza, juba hili lanipendeza, basi thamani yako itapanda. Lakini vipi ikiwa okota okota tu? Kwa hiyo kama mtu ataanza kujipangilia vizuri kiroho, kiruhani, akajua jina langu ni hili, nafaa kuolewa na huyu, nafaa kumuoa huyu, nafaa kufanya hivi, thamani yake itakuwa kubwa ya akhi, hata kama nyie mtamuona dhalili jidda. Labda tuzungumze kwa upole kabisa, maana watu husema wewe Habibi, wewe ukalipa, wewe ufundishi, wewe wakalipa. Ukiona nimekalipa ujue wenyewe ndo wanawakalipia, si mie. Jamani, hivi yule ambaye atajizingatia kuanzia pande nne. Pande ya kwanza tunasema pande ya udongo akajizingatia, pande ya hewa akajizingatia, pande ya nini sijui ya maji na nini na upepo akajizingatia. Kwanza pande ya nyota ukajua nani wafaa kunioa, nani nafaa kumuoa, kazi gani yanifaa mimi kwa nyota yangu na jina langu.
Unajipangilia hivyo, wajua kujipanga, wajizingatia. Ukaja mimi na marohani, marohani wangu wanataka hichi nikakiacha, wataka hichi nikakishika, wataka kufunguliwa, wataka perfume hii, wataka udi huu, wataka mfumo huu. Ndugu yangu, mimi nasema thamani yako itapanda. Utawapata wakubwa wakitetemeka hivi, kukutetemekea, na hali ya kuwa mwenyewe ukijiangalia ndani huna lolote. Sasa, wanitetemekea mie. Utapata watu wakikusujudia ukipita, utapata watu wakikunyenyekea ukipita. Kwa nini? Umejizingatia. Lakini wewe unaje? Sisi tuna watu wengi ni wakurupukaji. Nasema asilimia 99, 99 asilimia hiyo, watu wengi utawapata wao wanakimbilia thamani na si mpangilio. Maisha mpangilio, ndugu yangu, jipangilie maisha mpangilio. Mimi kuna watu hata uje unikosoa, Al Habiby, wewe kwa nini unafundisha darasa kubwa nzuri, nunua makamera makubwa, tengeneza studio. Mimi nipo kwenye mpangilio, mimi sitafuti thamani za haraka haraka. Lau nikizitaka hizo thamani, mbona chapu kwa lake ingekuwa ukipita kote Al Habiby, Al Habiby. La, mimi nipo kwenye mpangilio. Ndugu yangu, ukizingatia mpangilio, nani wa kukudondosha kesho ukipanda? Nani wa kukuporomoa? Lakini wangapi wakimbilia thamani, akipata pesa wakimbilia kiki. Hawa juu hizi media hivi, ndugu, hizi media hizi za kulipa 100,000 200,000 utoe darasa, wa kuposti, wakutafutie bato, kujibu maradi marududi. Jamani, hata kama si masikini twashindwa kweli, 200,000 twashindwa kweli. La, nini cha tuchelewesha mpangilio? Si tuwapangilia mambo yetu, tuwaenda kiroho, mambo yetu tuwayapenda, tuwayasuka kimfumo. Hivyo itafika wakati wa kupanda tutapanda, itafika wakati wa kusikika tutasikika. Na ndiyo mfumo ambao inabidi wewe uishi nao, ufuate nyayo kama hizi. Lakini mfumo wa maisha ulivyo, hakunaga mtu yoweza kung'ata chakula si chake, atakiachia. Atakiachia tu, hakuna mtu. Kwa hiyo wewe leo kama wang'ang'ania nafasi fulani kwa kutumia thamani, pesa, kwa kutumia jina, wang'ang'ania nafasi fulani, utakuja kuporomoka na vibaya. Utashikilia mpaka lini? Utashikilia mpaka lini? Uzalendo utakushinda, chuma kitapata moto utaachia. Haya, haujadhalilika, hatujaona makalio hapo, nguo ishakuvuka wallahi. Nguo ishafanyeje? Ishakuvuka. Kwa hiyo ndugu zangu, tujipangilie sisi na walimu wetu mdogo mdogo. Nyie tulieni hapo hapo, kikubwa uhai. Tutakuja kusema huyu kweli alisema ya kikubwa uhai. Sisi tujipangilie na walimu wetu. Mpangilio ndo mpango mzima. Kijipangilia, thamani yako itapanda, hata kama utakuwa una cheo kidogo, hata kama una rohani mmoja, hata kama una kijinafasi kidogo, kijicheo kidogo. Hivi mjawahi kuona mimi siku moja nimeenda sehemu moja inaitwa Mafinga. Pale Mafinga bwana, nilikwenda kufungua benki nini account kwenye benki fulani. Kuna pesa fulani ibidi niingiziwe, na yule mtu ananiingizia akasema lazima niwe na hiyo account. Nikaenda kufungua. Si vibaya nikiitaja benki, ni benki ya NBC. Sasa pale mimi pale ofisini nimefika, pana section, pana watu wanakaa nje kwa ajili ya kupokea wale customer, wateja tukiingia. Alafu kuna wale wasomi wanakaa ndani na manini na masale na mavitambulisho na makompyuta muda wote, ni wasomi kifupi, hata kimuonekano ukiwaangalia. Lakini mimi kuingia pale, kuna dada fulani, yani roho yangu inaniambia, nikasema lau dada wakimtoa na hili tawi hapa limekufa. Wakati nje tu mkaribisha watu, dada yule ni ana thamani ya juu, japo kavaa nguo za hovyo, japo hivyo mdada ambaye yuko tu wa kijijini, lakini kama kuna watu wanajua kujipangilia ni yule dada akajipangilia sana. Yaani unaona huyu hajakurupuka, anajua anafanya nini, namna anavyozungumza, wateja vile, mpaka unatamani ubakie pale pale. Lakini si wale wale washika peni na kompyuta, ona kwamba hawa wanaondoka kesho tu hawa. Lakini sasa yule unaona kwamba huyu amejua thamani yake. Thamani yake ni ndogo, ni mwanamke wa bei ya chini, ukimwangalia ni mwanamke wa thamani ya chini, lakini thamani yake kwa watu ambao wanajua, lakini ana thamani kubwa.
Yaani mtu ambaye amejua kujipanga. Na ipo hata hivyo kwenye ndoa, ndugu zangu, hata kwenye ndoa iko hivi. Pana mwanamke anaweza asiwe mzuri sana, labda wa kutisha, lakini anajua majukumu yake, anajua kujipangilia, anajua nini maana ya mwanamke, anajua nini maana ya mume. Wafikiria wachomoka hapo, uchomoki yahe, wang'ang'ana kama kupe wa kuua hapo hapo. Kwa hiyo ndugu zangu, tujue thamani zetu, tujipe si wenyewe. Baada ya kujua thamani zetu tujipangilie. Hata kama thamani yako ni ndogo, hata kama nini salio lako dogo, lipangilie. Usikawa na pesa ndogo kwa ukiitumia tumia ovyo itaonekana ndo ndogo kabisa.